Wolper ndio yule mwenye mamiwani makubwa makubwa anauza vipodozi.
Huyo ndo Wolper.
Ndio Wolper. Ha, huyo chizi huyo.
Uwoya ndo mchungaji. Yes, mtazamaji wa Tazgenius TV, Rich Media pamoja na Bongo 9. Leo ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tumeweza kupata wasana nafasi ya kuonana na kuongea na Dr. Tazgenius. Wao wanapenda kumuita the King of Medicine. Ni yeye ni mfalme wa dawa za asili. Kwanza kabisa Dr., habari za hapa Kilingeni?
Safi, habari ya wewe?
Kwetu ni salama kabisa.
Naam, lete kaifa.
Bwana, leo tumekuja na stori moja ambayo inawahusu wale wanaojiita A-list, kwa maana nikimaanisha Uwoya, Kajala, nikimaanisha Auntezekiel pamoja na Jackline Wolper.
Wanashughulika na nini? Yaani wanahusiana na nini?
Bwana, hawa ni A-list kama ambavyo tunafahamu, walikuwa ni wasanii ambao walikuwa wametrend, wamefanya vizuri kweli kweli kipindi cha nyuma. Sasa wameamua kufungua kipindi chao ambao wanakuwa wanazungumzia baadhi ya mambo ambayo yameweza kutokea huko nyuma. Kubwa zaidi ni kwamba kuna kipindi hicho walizungumzia swala zima la Kajala pamoja na mwanae Paula. Kuna mmoja wao, mmoja kati ya A-list alisema kwamba Kajala ameweza kumuibia mwanae mume, wakimaanisha Harmonize. Sisi tukasema tuje kwako Dr. Tazgenius ili uweze kuweka mtazamo wako kwenye swala hilo.
Kumwibia mume. Kamwibia vipi yani?
Kajala amemuibia Paula mume.
Yaani Kajala kamwibia, kamwiba Mario au nani sijaelewa.
Mume wake wa kipindi hicho.
Ni nani?
Watu wanadhani kwamba ni Harmonize, na watu wengi wamezungumza vitu vingi na kusema kwamba hii inaweza ikawa ni picha mbaya kwa jamii, mama kumwibia mwanae mume.
Sasa unajua mambo ya wasanii. Mambo ya wasanii siku zote vitu kama hivyo mimi nilikuwa naona kama vimepita havina msingi sana. Lakini nilitaka tu kujua hilo kundi za nini wanaita?
A-list wanajiita.
Yaani lina mchango gani kwenye jamii?
Wanatengeneza story ambazo watu wanakuwa wanazipenda kwa kama entertainment, burudani.
Hizo story, I say. Yaani story gani? Yaani story zinahusiana na nini?
Wanaburudisha jamii kama hivyo, wanazungumza maisha yao ya kipindi hicho, baadhi ya siri ambazo watu walikuwa wazifahamu kuhusiana na wao.
Au kama wangekuwa kipindi chao kinafuatiliwa mimi ningejua, lakini sijawajua, kwa hiyo siwezi kuongelea kwa undani kabisa, sijajua kwanza, yani ndio nakisikia, lakini kama labda nishakiona sikijui. Lakini hata hao ni wasanii gani na nani na nani?
Kuna Irene Uwoya, kuna Jackline Wolper, lakini vile vile ni Auntezekiel na Kajala Masanja.
Hapo labda mwenye akili Irene Uwoya, wale wote naona kama siwaelewi.
Dokta, kuna hili sakata Irene Uwoya ndo anatajwa kweli kweli kwa sababu ametukana matusi mazito na amekuwa akijipambanua yeye ni kama mchungaji, lakini mara baada ya watu kuweza kuzungumzia swala hilo ameweza kutukana matusi mazito kweli kweli Irene Uwoya.
Irene Uwoya. Sasa ukiona mtu ukatukana, si kuna sababu? Au inakuwaje? Anaweza akatukana tu yeye mwenyewe akafika akaamka akatukana. Kuna sababu, labda kuna yawaja ambao labda aliongea neno likatafsiriwa tofauti, au yeye mwenyewe hakulipenda, kwa hiyo anarudisha ujumbe kwa kutukana. Kwa kama akatukana kwa sababu za msingi, mimi naona ni shegede yegede.
Dokta, na maana unaweza ukatukana kwa sababu za msingi?
Kwa sababu sometime mtu kama anatia hasira unatukana, ile kutukana inakuwa inakuburudisha moyo au inasizisha moyo, kwa sababu sumu uliyokuwa unaitaka umeitoa, na kuitoa kuna mwingine anaroga, mwingine anatukana, mwingine anaongea, kwa hiyo yule katukana. Kwa hiyo kama katukana, tuyaache hayo, tuangalie mambo mengine, labda kuna jambo. Na sidhani kama Irene Uwoya ni mjinga akatukana tukana ovyo, kwa sababu Irene Uwoya hao unaosema nani na nani, umesema wasanii
Wasanii ambao wako na Irene Uwoya, kuna Kajala, kuna Uwoya, kuna Wolper, lakini vile vile Auntezekiel.
hapo kwenye playlist mwenye subiri, mimi hapo unanichanganya. Irene Uwoya, Wolper ndio yule mwenye mamiwani makubwa makubwa anauza vipodozi.
Huyo ndo Wolper.
Ndio Wolper. Ha, huyo chizi huyo.
Uwoya ndo mchungaji.
Mwingine nani?
Irene Uwoya.
Uwoya, Uwoya. Sasa Uwoya mimi mwenyewe namkubali. Si unaona show Uwoya hana show off, lakini hao wote wana show off. Kwa hiyo mimi naona kama katukana kuna jambo.
Sasa dokta, Kubwa zaidi kwa kile ambacho kimezungumziwa ni kwamba Irene Uwoya yeye ndo alizungumza, aliweza kumwambia kwamba Kajala, wewe umeweza kumwibia mwanaume mtoto wako. Sasa watu wengi wamekuwa hawajapendezwa kile ambacho amekifanya mpaka inafikia hatua mchambuzi wa muziki Elmando kuingilia kati.
Sasa
Sasa yeye mwenyewe Irene Uwoya kama mjibu Elmando na kumtukana matusi mazito, watu wakisema kwamba hakuna mchungaji hapa. Na wewe umekuwa ukimtetea sana Irene Uwoya.
sasa huyo Alimando ni nani? Kwanza ni nani? Ni nani kwenye nchi? Ni nani Alimando?
Ni mchambuzi wa masuala ya muziki pamoja na burudani.
Nchi kumbe kuna wachambuzi wana vibali kabisa.
Bali hapana, ila anachambua tu.
Wanachambua. Yaani hicho kitengo cha kuchambua aliwapa nani?
Dokta, ni watu wanajipa wenyewe.
Wanashobokea wenyewe.
Sio kwamba mtu anatoa kwamba
Kumbe wameshoboka wenyewe. Sasa Alimando kiukweli simjui. Ila mimi ninavyoona kwa akili yangu, huyu Wolper Uwoya, si ndio Uwoya Wolper? Uwoya, Irene Uwoya anaweza kuwa aliongea kwa jambo kama story, kama mnavyosema ni kikundi cha story story, lakini lile neno waje wakataka kulikuza. Kwa hiyo kulikuza yule Uwoya, lile neno likikuzwa linaweza likawagombanisha yeye na huyo Kajala. Kwa hiyo lazima hata mimi nichukie. Kwa nini neno likuzwe? Wenda lilikuwa katika namna nyingine tofauti, limechukuliwa tofauti. Wenda alikuwa hata kujifurahisha au kunogesha, lakini sasa maneno ya waja yanaweza akasababisha huyu nani Kajala akamchukia Wolper Uwoya, akajua Uwoya akaongea makusudi. Kwa hiyo Uwoya na yeye ile temperature, kwa sababu ni kitu ambacho akumaanisha vile wala akukifikiria vile, akiasikia anajisikia vibaya. Kwa nini watu wakosanishe vile? Mimi naona pale watumie tu akili, wasigombanishwe na maneno ya waja. Lakini hao wachambuzi, anaitwa nani?
Almando.
Almando. Almando ni maarufu.
Of course anafahamika fahamika, ila sio maarufu.
Yeye ni yani anafanya kazi gani?
Kazi yake ni uchambuzi wa masuala mazima ya burudani na muziki kama walivyo wachambuzi wa michezo na masuala mengine.
Kwa yani uchambuzi huo unamlipa na ana ofisi nini, analipa TRA kila kitu.
Kwa hilo sasa dokta, hapo sijafahamu.
Sasa kama mtu kweli anajulikana, mimi ningemjua au watu wengine wananijua. Mimi Armando unaosema labda nimuone kwa sura simjui. Umeelewa? Hao dada zangu uliosema kidogo ninawajua, lakini sio wote nawakubali. Umeelewa? Ila nawafahamu fahamu. Huyo Armando mimi ndo simjui kabisa. Na ukiniambia ni mchambuzi unaniacha njia panda. Yaani kasajiliwa kabisa BRELA kwamba mchambuzi. Au inakuwaje? Hebu nieleweshe ujue ushamba nao mzigo huu. BRELA kabisa pale kaenda kusajili huyu ni Armando nini mnasema mchambuzi. Na analipa TRA, ana vibali vyote mchambuzi.
Kwa mtazamo wangu mimi nadhani anafanya tu kazi kama ambavyo watu wanafanya.
Anafanya tu kazi. Basi hao watakuwa wanatumwa, sio bure. Wao inatakiwa wachunguzwe. Ukiona wachambuzi ma MC wote aga wana asili ya ushoga. Je, waangalie hawana chembe chembe za ushoga?
Kwa nataka kusema kwamba Almando ni shoga dokta.
Wachambuzi wote mpaka ma MC wengi wana asili ya ushoga. Wengi, sio wote, ila kwenye asilimia 100, 98.8 wengi ni mashoga.
Sasa dokta, kuna uhusiano gani kati ya MC, wachambuzi pamoja na masuala mazima ya ushoga?
Wale ni mashadadi, ni watu wenye kutaka udaku, umbea. Kwa hiyo kuna mjusi anaitwa Sikridus ambaye lazima kipele kimkunyeze kunyenze. Yani mtu ninakupa kodi, mwanaume anayependa kushona shona, kushinda na wanawake, anayependa UMC, anayependa kujoin na wanawake, labda masuala ya vipodozi podozi na ina wote, yule mdudu mjusi anakuaga anawaingia, kwa sababu yule mdusi anakaga karibu na wanawake na kutafuta jinsia za kiume ili kujimilikisha kuwa karibu na kordezavo.
Dokta, mbona kama unamsema anko sasa?
Anko nani?
Anko T.
Sasa hapa mambo ya Anko T hayahusiani, kwa sababu Anko T mimi najua ni mfanyabiashara, sina uthibitisho. Haya maneno yapo, lakini kama mtu anavyojiweka na siku zote anaweza akachukuliwa hivyo, na lisemwalo lipo, inawezekana mchicha mwiba tere kwa tere nderere.
Okay, dokta, tukiachana na masuala mazima ya au A-list, watu wengi pamoja na mimi mwenyewe nimetamani kufahamu dokta, wewe ni dini gani?
Mimi bwana, dini yangu niliyozaliwa ni dini yangu ambayo ni dini yangu Kariakoo, kuna mitaa ya Ukonga na Alfajiri.
Dokta, mbona sijakuelewa hapo? Kariakoo tena na Ukonga na dini?
Yaani unapochanganya mchele pamoja na wali, ukichanganya ukichemsha, unatoka vitumbua.
Kwa maana hiyo dokta hauna dini.
Hapana, sikuambia mimi niliachwa na treni ambalo lile treni lilikuwa linaenda Dodoma.
Dokta, unanichanganya kabisa. Natamani kufahamu kwa sababu umekuwa ukizungumzia kuhusiana na wachungaji, umekuwa ukiwasema mashehe.
Ehe.
Leo nikasema nikuulize swali. We dokta, ni dini gani? Naona kama unakuwa unanichanganya dokta, nyoka.
Hapana, ukishuka pale Kitumbini, pale vitenge unavipata pale pale, kuna wamama wanakuita moja kwa moja. Yaani moja kwa moja wanakuambia ingia dukani, vitenge unapata kwa bei nzuri, vingine Kongo, Burundi, vipo vingi sana.
Hiyo ndio dini yako.
Ehe, sawa, hamna, sijasahau, nimekumbuka.
Bwana dokta, naona masuala mazima ya dini umeamua kuruka, hilo tuachane nalo. Sasa tuhamie kwenye issue nzima ya chuma ulete. Leo tumekuja kwako dokta tuweze kufahamu hivi chuma ulete ni nini na huwa inatokeaje tokeaje mpaka mtu tunasikia chuma ulete, ama zimekuwa ni tetesi ama swaga tu za binadamu kama ambavyo wamekuwa wakifanya.
Chuma ulete ziko aina 1, 2, 3. Chuma ulete kuu ni aina 3. Lakini chuma ulete ni kama zuruma au ni kiini macho. Lakini pia chuma ulete ina miko na masharti, na ndio maana wanaomaliziaga uzee ndio wanashauriwa wawe na chuma ulete, kwa sababu inapunguza umri wa kuishi, lakini pia inaweza ukaparalyze muda wowote. Ila pia saizi kuna vijana nao ni chuma ulete kwa sababu ya kutaka pesa za bulebule.
Dokta, kuna concept mbili, kuna ndagu lakini vile vile kuna chuma ulete. Hapa kuna hivi vitu viwili vina utofauti au vinafanana?
Ndagu. Wengi wanashindwa kujua ndagu. Maana ya ndagu ni mpango, nguvu za kukuwezesha kufanya kile unachokifanya kijizae. Sawa? Ehe. Na ndagu unaweza ukatafuta ndagu, lakini ndagu yake usifanikiwe wakati huo. Lakini pia ndagu zipo za aina 5. Sasa inategemea unaniambia ndagu ya aina gani.
Bwana, leo dokta, ningependa tuweze kuzungumzia hizo aina za chuma ulete tuweze kufahamu.
Sasa chuma ulete sio ndagu. Ndagu na chuma ulete ni vitu viwili tofauti.
Maana nimechagua kimoja kwa sababu nimeona hizo concept mbili ni ndefu kweli kweli. Kwa hiyo nimeona leo tuzungumzie kuhusiana na chuma ulete.
Chuma ulete ya kwanza ni ile ambayo mtu anakupa pesa. Ile pesa ukiichanganya katika zile hesabu zako unakuja